Naitwa Khadija Issa Saidi, ni naibu kamishna wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Leo niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Kamishna Dr. Baghayo Abdallah Saqware katika ufunguzi huu wa Globe wa Galco Takaful. Hii Takaful ni bima ambayo inaendeshwa kwa misingi ya Kiislamu, kwa Islamic Sharia. Kwa hiyo nafikiria kwamba wakati wanaendesha hizi shughuli Galco Takaful watakuwa makini katika kufuata zile taratibu ambazo zinasema katika Islamic Sharia, lakini sambamba na taratibu ambazo tumeweka ikiwa kama ni nyenzo za kutumia katika biashara hii. Mamlaka imetoa guidelines au kwa jina jingine naweza kusema kanuni za takaful, jinsi gani ya kuendesha hii bima ya takaful. Kwa hiyo mimi niwaombe na nimewaomba sana Global Takaful waitumie hii guideline ikiwa kama ni nyenzo ya ufanyaji kazi. Safari ya takaful imeanza siku nyingi, naweza kusema tangu mwaka 2008. Ilikuwa ni mmoja katika wadau ambao walishiriki kikamilifu katika uanzishaji wa hii takaful. Kama mmenisikia, nilikuwa wakati huo niko Zanzibar Insurance. Tulipata maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na hayo maagizo yalitokana na wananchi kwamba mahitaji ya hii bidhaa yako mengi, kwa nini Zanzibar Insurance msianzishe hii bima ya Kiislamu? Kwa hiyo mimi nikawa mmoja katika hao wajumbe wa kamati ya takaful ya uanzishaji hii bima ya Kiislamu. Na leo nafurahia kwa sababu imesimama, na imesimama mwenyewe niko hai, na imesimama ilikuwa ni mmoja katika watu ambao walichangia kwa kiasi kikubwa kuisimamisha hii bima. Lakini vile vile kubwa nilikuwa naomba vile vile, kwa sababu hawa ni broker au jina jingine ni dalali, na waomba wale ambao watawapelekea biashara kwanza wasifanye udanganyifu, kwa sababu moja katika zile principle ambazo zinatumika katika bima, utmost good faith, yani ukweli uliothibitika. Sasa principle hizo hizo zinatumika katika takaful, lakini kuna nyingine za ziada ambazo zimeingizwa ikiwemo kwamba hii ni sharia compliance, I mean sharia Islam inatumia Islamic sharia, lakini hii haina riba. Ni moja katika hizo principles za Islamic insurance. Kwa hiyo mimi nawaomba sana watumie guideline na wawe wa kweli kama principle ya insurance inavyotaka.
Labda naibu kamishna, hebu tuambie trend ya watu kutumia bima Tanzania kwa sasa ikoje? Na tumeona hapa imesema moja ya sababu ni kuwachukua wale ambao watu walikuwa nje ya mfumo wa kutumia bima, hasa waumini wa Kiislamu ambao walikuwa na kibezi kwa sababu fedha za kidini. Pengine mnafikiri so far status kwanza ya watu wa bima Tanzania ikoje, lakini pia tangu kuanzishwa kwa Takaful, wewe unasema ulikuwa ni mwasisi, trend ikoje ya Waislamu kuingia kutumia pia Tanzania sekta ya bima?
Kwa sababu hii kampuni ambayo inatoa bima ni kampuni moja ambayo ni Zanzibar Insurance, na wameanza kutoa bima imezinduliwa rasmi mwezi wa 5. Kwa hiyo trendi ipo vizuri, haipo vibaya, watu wanaingia katika hizi bima za Kiislamu, ijapokuwa sasa elimu inahitajika sana ili watu kuambia sasa kile kitu ambacho mlikuwa mnakisubiri sasa kipo sokoni. Labda tu hapo hapo tu niwaombe hawa ambao wanaingia katika mfumo pamoja na shirika la bima la Takaful, ZIC Takaful, wazidi kushajihisha jamii kuhusiana na hizi bima. Matumizi ya bima kwa sasa hivi ni 18% ya watu wazima ambao wenye akili timamu.
Kwa mujibu wa kwa hivi sasa.
Mpango wa uendelezaji wa sekta ya fedha nchini FSDMP wa 2030, matumizi ya huduma za bima kwa sasa ni 15%. Ikifika mwaka 2030 ufikie 50%. Sawa. Uelewa hivi sasa ni 36%. Ikifika 2030 ufikie 80%. Sasa sisi kama mamlaka tuna mipango ya kila robo mwaka kutoa elimu, na sasa hivi tumepata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwamba tusijikite sana huku mjini, kule kwetu tunasema tujikite na vijijini.
Kwa hiyo kwa mfano kama nyinyi mkiambiwa tu TIRA mnajua nini TIRA, mkiambiwa bima mnajua kuna bima za magari, lakini ndugu zetu kule vijijini hawajui hata bima ni nini. Na tunajikita vile vile zaidi kwa mfano katika bima za kilimo. Wazee wetu wanalima mashamba yanapata mafuriko, mashamba yanaingia mafuriko, mazao yanaliwa na wadudu, wanapata hasara kila siku, wanarudi nyuma. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunashajihisha zaidi katika sehemu ya bima vile vile za kilimo, ili ndugu zetu wapate angalau ahueni ya maisha, hata endapo watalima watapata hasara, wapate pale pa kupumulia, bima ilipe fidia.
Dr.
Yeah.
Asante.
Ipo vizuri.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Emmanuel Bugabu, ni meneja biashara katika Galco Insurance Brokers ambapo ni moja ya kampuni ya GSM Group. Sisi kama mawakala wa bima, hii bidhaa ambayo tunaanzisha upya Takaful ni bima ambayo inazingatia misingi ya Kiislamu. Wewe kama mtumiaji wa hii bima inabidi uwe na biashara zilizokuwa na uwazi na biashara zote ambazo zinazingatia misingi ya dini ya Kiislamu na sharia zake. Ambayo hiyo misingi ni kama, nitatolea mfano, kama una, sio kwa kutenga, ila kama unafanya biashara pengine ya pombe, una duka, hiyo kwa kweli kwa sharia manake hii haitoweza kukuchukua. Lakini kwa vigezo vingine vyote, kama mtumiaji wa kawaida unaruhusiwa kupata hii bima.
Malengo yenu ni kufikia wateja wangapi nchi nzima?
Okay.
Tumeona Zanzibar imefanya kazi, sasa imehamia Dar es Salaam.
Malengo yetu ni kufikia kwanza watumiaji wa kila mkoa wa Tanzania, haswa haswa si Waislamu tu bali ni watu wote, kwa sababu kikubwa ambacho tunakilenga ni kwenda kutoa uelewa na elimu juu ya bima kama bima kwanza ni nini, na pia kuweza kuelimisha juu ya Takaful na faida zake ili watu waweze kuelewa na kuzitumia. Kwa hiyo tunalenga mpaka mwaka kesho mwishoni tuweze kuwa na wateja wasiopungua chini ya 200 mpaka 500 kwa sasa hivi ambao tuko nao katika bima ya kawaida.
Sasa
Faida za Takaful kama tulivyoelezewa hapo awali kwamba ya kwanza ni mmiliki wa machangio au premium ambayo inatolewa ni wateja wenyewe, sio kampuni ya bima ambayo ni ZIC Takaful kama ilivyotajwa awali. Cha pili kwamba hii ni ya jumuiya au ya jumuiko au ya kikundi, ni kwamba mnachangia kwa ajili ya majanga ya baadaye au faida ambayo inatokea baadaye. Ikitokea janga ni lenu wote kama kikundi, mnamchangia mtu mmoja. Ikitokea faida inakuwa ni yenu wote kama kikundi, mtagawana hizo faida. Hizo ni faida mbili kuu ambazo naweza nikazitoa kwa sasa hivi. Asanteni sana.
Naomba awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuweza kuiona siku ya leo ambayo tulitegemea kwa muda mrefu sana. Nitoe shukrani za dhati kwenu nyote waalikwa kwa kuacha shughuli zenu na kuja kujumuika nasi katika shughuli hii ya leo asubuhi. Shukrani za dhati pia ziende kwa waandaaji wote wa tukio la leo, wafanyakazi kutoka kampuni ya GSM Group, especially kampuni ya Galco Insurance Brokers ambao ni wenyeji wetu asubuhi ya leo. Kampuni yetu ya Galco Insurance Brokers ilianza kutoa huduma za bima miaka kadri 5 iliyopita, wakati ikijikita katika kutoa bima za kawaida. Tulianzisha kampuni hii ili kuwa kama wakala kati ya wahitaji wa huduma za bima na watoaji wa huduma za bima kama makampuni mbalimbali yaliyo hapa nchini. Katika uzoefu wetu huo, miaka hiyo 5 ya biashara, tumeweza kuhudumia wateja wakubwa na wadogo, wateja binafsi na mashirika mbalimbali, zaidi ya wateja 500 mpaka sasa. Katika ulimwengu ambao huna uhakika wa mambo yatakayotokea baadaye au kesho, unahitaji kuwa na uhakika na kuwa na ngao ya kujikinga na dhoruba mbalimbali. Tunashukuru pia kwamba tunatambua kuwa tunahitaji kumheshimu na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yote na biashara zetu zote, lakini pia tunahitaji kujiwekea kinga za bima ambazo zimeratibiwa na mamlaka husika nchini ili kuweza kuondoa dhoruba mbalimbali na majanga mbalimbali katika shughuli zetu pindi zikitokea. Sisi kama GSM Group of Companies tuko bega kwa bega na wateja wetu kuhakikisha kwamba tunatoa masuluhisho sahihi katika changamoto mbalimbali za kibiashara ambazo zitawakumba Na hivyo basi leo tunawaletea huduma ya Takaful ambayo ni Islamic Compliant Insurance Services kuweza kudhibiti na kuhimili dhoruba mbalimbali zinazoweza kutokea katika biashara zao. Tunashirikiana katika nyanja hizi na makampuni mbalimbali ambayo yameruhusiwa kufanya biashara ya Takaful nchini. Kwa sasa tunashirikiana na kampuni ya Zik Takaful ambayo imesajiliwa yapata miezi 4 iliyopita na kuzinduliwa nadhani mwanzoni mwa mwezi Julai na Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar.
Tukaweza kuingia mkataba ili tuweze kupromote na kuuza Takaful, lakini huwezi kufanya chochote, hii biashara iko regulated, lazima upate approval ya commissioner. Nikagonga hodi kwa Commissioner of Insurance, mgeni wetu rasmi wa leo, deputy akanipokea kwa mikono miwili, tukapata discussion ndefu na timu yake. Baada ya hapo akanipa timu yake, akasema nendeni mkakae mfanye vitu, mlete kitu kweli inatakiwa sokoni na tuko tayari kuisupport. Kwa hiyo naomba tumpongeze deputy commissioner mgeni rasmi. Akaibeba kuanzia hapo, mchakato ukaanza, baadaye akaingia kina Sifra, kina Sheikh Mohamed, wadau wote, gurudumu likaenda na mwaka jana April 2022 tukaweza kupata miongozo ya Takaful kwa maana ya Takaful Operational Guideline 2022. Na baada ya miongozo kutoka, maana yake rasmi Takaful ikawa imeingia Tanzania, na hiyo ilikuwa ni 2022 April. Tulizindulia pale JK Nyerere Conference Center na wengi naona mlikuwepo, na deputy mwenyewe commissioner alikuwepo na commissioner alikuwepo na wageni wengine mbalimbali. Kwa baada ya uzinduzi na miongozo kutoka, ikaendelea registration za kawaida. And the very interesting part ni kwamba mwanzo tulifikiri kutakuwa na window, kwa maana kampuni zote za bima za conventional zitaweza kuuza Takaful, lakini miongozo ilipotoka ikaonekana kabisa ni vyema na best practice kwa maana ya Takaful operator ama Takaful insurance company iwe ni full fledged. Kwa hiyo lazima ifunguliwe subsidiary company then iwe full fledged Takaful operator. Naomba niwapongeze Zanzibar Insurance Corporation Takaful, ZIC Takaful, na naomba tena nikumbuke uwepo wa mkuu wa kitengo cha Takaful Brother Basley. Wao walikuwa wa kwanza kupata leseni na mpaka sasa hivi tunasema wao ndo kampuni ya bima ya Takaful ya kwanza na pekee kwa sasa, na tunategemea nyingi ziko mbioni zinakuja. Kwa ZIC wamekuja na products mbalimbali, tutaona kidogo pale mbele, lakini wao kwa sasa ndio Takaful operator. Tutaona baadaye tofauti ya Takaful operator.
Na tumeanza huduma zetu hapa Dar es Salaam na pia tunatoa huduma zetu kwa upande wa Zanzibar. Tuna mawakala na tuna furaha kwamba kwa upande wa Dar es Salaam Galco Insurance Broker au Galco Takaful ni wakala wetu wa mwanzo ambao tunamzindua hapa Dar es Salaam, na kama alivyosema mwasilishaji ni kwamba ametuambia kwamba tofauti kubwa ya Takaful na conventional insurance ni kwamba ni kuwepo na sharia compliance katika masuala ya mikataba ya Takaful. Kitu ambacho tunawahakikishia ni kwamba mikataba ambayo tunaitumia katika upande wetu wa Takaful imezingatia yote hayo. Hatuweki riba, hatuweki masuala yanayohusiana na kamari, hatuweki masuala yanayohusiana na bahati nasibu. Mikataba inatutaka tuwe wazi, na kila mwaka tutakuwa na vikao na wadau na taarifa tutazitoa kama mwasilishaji alivyosema kwamba mfuko sio mali yetu, mfuko ni wa participant, nyinyi wateja au wanachama ndo mali yao. Sisi tutakachofanya ni kwa wazi na kuweza kuwajulisha nini kinaendelea katika mfuko, na kwa maana hiyo ni kwamba kama alivyozungumza mwasilishaji ni kwamba hata faida itakuwa ni mali ya wateja ambayo inatokana na ule mfuko wa wateja, na tutaweka utaratibu wa kuweza kugawa ile faida baada ya mwaka kumalizika kama mwasilishaji alivyosema. Kitu cha msingi ambacho tunatakiwa sote tuelewe ni kwamba Takaful ni kwa ajili ya watu wote, sio Takaful kwa ajili ya watu wenye imani fulani tu. Haya mambo ambayo tumeyazungumza ambayo yana vikwazo vya kisheria au vya kiimani au vya kimila, vinawahusu watu mbalimbali bila kujali dini zao, mataifa yao au maeneo fulani fulani wanayotoka. Takaful ni huduma za bima ambazo ni kwa ajili ya watu wote popote zilipo, na jambo la kushangaza ni kwamba hata katika nchi ambazo hazina watu wenye imani fulani, yaani tuseme labda ya Kiislamu, lakini takaful ni kwamba huduma hizi zinatolewa katika nchi hizo. Vile vile mwasilishaji alizitaja product mbalimbali, ni sahihi product tunazozitoa zote zilizokuwekwa katika bima za jumla sasa hivi tunaweza kuzihudumia kwa wateja wetu. Amezitaja bima za wafanyakazi, bima za fedha, bima za ajali, bima za wizi na kadhalika, bima za ujenzi, zote tunazitoa. Kitu cha msingi ni kwamba tunafuata misingi ya kisheria katika utoaji wa huduma hizo, na vile vile ada ambazo tunazotoza ni sahihi na ni ada ambazo zinatumika katika soko. Kwa hiyo mwisho naomba nimalizie kwa kuwashukuru Galco kwa kutupa nafasi hii kama ZIC Takaful kuja kushiriki katika shughuli muhimu ya uzinduzi.